Naomba nimshukuru Waziri wa Mambo ya Ndani kwa wakati huu kwa kutupa nafasi kamati yetu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kuja kutembelea kiwanda hichi cha Suma JKT cha Uhuru kinachozalisha maji ya kunywa nchini. Lakini shukrani za kipekee tunampa Chief wa National Service au mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Meja General Mabele kwa kutupa pia nafasi kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kuja kukagua kiwanda hiki. Ni kazi yetu ya kawaida ya kamati ya Bunge mambo ya nje, ulinzi na usalama. Tumekuja kukagua kiwanda hiki baada ya kupata taarifa kwamba wameshakamilisha yale mawazo ambayo yalitolewa na kamati kwamba waongeze uzalishaji wa maji. Mtakumbuka huko nyuma serikali ilishasema taasisi za serikali na mashirika yake yanunue maji na shughuli mbalimbali za serikali kupitia maji ya Uhuru ambayo yanazalishwa na Suma JKT. Na huko awali walikuwa wanazalisha maji lita 3250 kwa saa. Lakini sasa hivi baada ya kufunga mitambo mipya yenye uwezo mkubwa wanazalisha lita 10,000 kwa saa, na wamebadilisha pia muonekano wa chupa mbalimbali na aina mbalimbali za chupa katika soko zinazotakiwa. Kwa hiyo wameongeza ufanisi mkubwa, tumeshuhudia sisi wenyewe. Sasa sisi rai yetu ya kamati ya nje, ulinzi na usalama kwamba mashirika, wizara, taasisi za serikali zinunue maji ya Uhuru ili kuendeleza ile azma ya shirika hili kuendelea kwenye soko. Kwa hiyo tunaomba sana mashirika hayo, ndio azma yetu. Lakini kazi nzuri, kamati imeridhika baada ya kuona kwamba wamewekeza bilioni 1 na milioni 600 na ushee kununua kiwanda kipya full fledged ambacho kinazalisha maji lita 10,000 kwa saa. Kwa hiyo tunashauri masoko yale ambayo yalikuwa yanasuasua sasa warudi tena, maji yapo yanazalishwa kwa wingi. Kwa ushauri wa kamati waendelee na mkakati wao wa kusambaza maji mpaka kuwafikia wateja wao wote waliowakusudia.
Ni shukuru kamati ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Wamekuwa wakitushauri sana kuhusiana na miradi yetu tunayoiendesha kama Jeshi la Kujenga Taifa na hasa Suma JKT. Kwa kweli wametusaidia sana. Mawazo haya ya kupanua kiwanda hiki yalitoka kwanza, pamoja na kwamba tulikuwa nayo hayo mawazo, lakini yalishinikizwa zaidi na kamati hii kuhakikisha kwamba tunapanua hiki kiwanda. Kwa hiyo baada ya kuwa tumekipanua na tumefunga mitambo na tumeikamisha imeanza kufanya kazi, kamati ilisema inataka kuja kuona kile ambacho walishauri na kama kweli tumekitekeleza kama walivyokuwa wameagiza. Kwa hiyo nipende tu kuithibitishia kamati, na imeona wameridhika na kile walichokuwa wameelekeza kwamba ndicho ambacho tumekitekeleza. Kwa hiyo niwathibitishie Watanzania, tuna dhamira ya kufanya biashara hii ya maji, kwanza maji yaliyo salama, lakini niseme tu kwamba maji haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa hasa kwenye mikoa mingine kwamba hayafiki, mpango wetu ni kuhakikisha kwamba yanafika mikoa yote ya Tanzania. Kwa sasa hivi mikoa yote ambayo inapitiwa na reli ya kati tayari tumeshaweka mkataba na TRC, watakuwa wanatusafirishia maji yetu kwa gharama ile ile, kwamba bei ya kushusha maji haya Morogoro haina tofauti na kushusha maji haya Kigoma. Kwa hiyo kwetu hiyo ni advantage na tutafanya nao biashara vizuri, na tumesha testi, tumeshafanya majaribio, wametusafirishia maji yanapaka Dodoma na biashara ilikuwa ni nzuri tu, hakuwa na shida yoyote kwa wateja wetu. Lakini hata hivyo tumeweka katika mpango wetu, tumeongeza magari. Magari yaliyokuwepo ni magari ambayo yalikuwa yanasambaza zaidi maji Dar es Salaam, lakini sasa tuko kwenye mpango wa kununua magari mengi zaidi ambayo yataenda zaidi mikoani.